Na mtazamaji, na kukaribisha hivi sasa maskani tena tuweze kuendeleza mjadala wa kujenga taifa letu la Kenya. Na unajua kwamba sauti za kila mmoja ni muhimu sana ili kuijenga hii Kenya. Kenya inatuhitaji sote, na wanasema kwamba mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Kwa hiyo nimkaribishe aliye karibu nami, dadangu Martha Wangari, mbunge wa Gilgil, karibu sana.
Asante Rashid Abdalla.
Naam.
Nafurahi kuja tena kwa studio hizi haswa kwa kikao cha akina mama kwenye siasa.
Aha.
Na unikubalie nisalimie watu wote wamenitumia masalamu.
Naam.
Nisalimie watu na shi kutoka Kongasisi wote kutoka eneo la Gilgil na katika nchi mzima na vile vile nje ya nchi ambao wanatutazama.
Naam. Asante sana dadangu. Pia vile vile Doris Donya ambaye ni mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Kisii, karibu sana studioni Doris.
Nimeshukuru sana. Kwanza niko home, nilikuwa nafanya kazi hapa. Citizen was my first place nilipata kazi.
Aha.
So kwa majina vile umesema, lazima nirudie tena, naitwa Donya Doris Saburi, Mama County wa Kisii, Land of Matoke wa Kisii wote na wa Kenya, salamu kutoka kwa Mama County.
Sema kitu, karibu nyumbani Donya Doris. Na pia vile vile niko naye mbunge wa kutoka kule Naivasha ambaye alikuwepo kama wiki 3 zilizopita, Jane Kihara, karibu sana hapa studio.
Asante, asante, shukran kwa kuniita.
Naam.
Salamu nyingi kwa watazamaji, haswa wale wa Naivasha.
Naam.
Nakwambianga hao ndio wadosi wangu, ndio naniitanga hapa.
Na nimeona leo umeenda na rangi za chama.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Na niko na familia ingine niliadopt kutoka kule Ol Kalou, mahali inaitwa Gorika.
Aha. Aha. Aha.
Hapo nilipata familia mpya, walinipenda sana na tukafanya kazi mzuri.
Asante sana.
Asante.
Na mmeona anawakilisha chama kuanzia kwenye mavazi mpaka kwenye kucha, kama umeona mpaka kwenye kucha ameweka kucha.
Tunamwangalia. Tumekutana na yeye juzi kwa kanisa. Unajua Naivasha na Gilgil ilikuwa moja, ikakatwa kutoka mwaka wa 2013.
Aha.
Kwa hivyo sisi tulizaliwa na Naivasha.
Naam.
So wakati mwingine tunakutana kwa kanisa, tumekutana pale Karate wiki 2 zilizopita, tukakutana kwa kanisa la Kianglikana ambalo ni kanisa langu, na tukakutana bado alikuwa amevaa hivi green, lakini sasa nafikiri wardrobe yake imebadilishwa sababu ni green lakini sio hivi.
Sema kitu na napenda sana kwamba nawakaribisha tuzungumze masuala ya kitaifa, na nitaanza moja kwa moja kwako Doris, kwa sababu tumeona siasa zinavyoendelea, na kama umeangalia katika ujumbe wetu wa kwanza ni hali ya siasa nchini Kenya. Doris Donya, tumeweza kuona sasa hivi watu wanazungumza, watu wamefungua roho katika ulingo wa kisiasa. Kwanza wewe kama Doris Donya, unaridhika na jinsi mambo yanavyoendelea hapa nchini Kenya?
Kwanza hatufuati katiba na wakati mtu anachukua uongozi, any of the presidents all over the world, kitu ya kwanza ni kusema I'm going to protect this, kulinda katiba. Katiba yetu inasema siasa inafanyika 90 days to the campaign season. Ingekuwa tunaweka strict measures, very strict measures, juu inawezekana. Unakumbuka wakati wa corona waliweka wakasema by 6 kila mtu ako kwa nyumba. So siasa inafaa ianze kukua kali 90 days. But surprisingly both the politicians na wananchi they need it. Kwa nini nasema kwanza wananchi ndo wana need it very more. Saizi niende nyumbani niseme tu ninaenda kuona kuku ama kusalimia wazazi, nje watakuwa wamejaa. Mimi ni mwanasiasa, sitawasomea Biblia, nitawaongelesha siasa. Sasa this participation ya kila mtu kwa siasa ndio imefanya saa hii mtu anaweza fikiria siasa ya Kenya iko kesho. Na it's 355 days zimebaki tuingie kwenye siasa, kwenye kupiga kura.
Piga kura. Martha Wangari, maoni yako yanaweza kuwa tofauti pengine kutoka kwa unaridhika na jinsi hali ilivyo. Maana kama ulivyosema, umetoa mfano ukasema mkatoa kuhusu Naivasha, na ukiangalia siasa zimechacha, lakini eneo lenu ndio zimechacha zaidi.
Hakuna mahali hazijachacha Rashid.
Naam.
Na unajua nilipopata mwaliko huu nikajua kwamba tutakuwa na kikao cha akina mama peke yake.
Naam.
Ni vizuri pia tuguzie nafasi ya kina mama pia katika siasa.
Naam.
Na unajua mimi nimekuwa hapa, nafikiri Mheshimiwa Jane tu ndo ako mbele yangu kukuwa amekuwa kwa muda mrefu, lakini sisi tuliingia kupitia kitu ambacho kinajulikana kama affirmative action. Na tukaanza kama kuteuliwa na tukarudi kuchaguliwa. Lakini kwa lile jambo ambalo unauliza, nakumbuka Mheshimiwa Jane na ako hapa, nakumbuka siku moja mwaka wa elfu mbili na 23. Sisi wakati huo hatukuwa watu wa kukosana sana na tulichukua tukiwa kina mama kadhaa na tukaenda tukakaa na rais siku moja kikao na tukamwomba kwamba sasa sababu tumezunguka, sasa tutulie tufanyie watu kazi kidogo miaka 2 miaka 3, na hatukupata jawabu la kuridhisha because tulikuwa tuna feel sisi kama akina mama wakati mnaanza siasa immediately baada ya uchaguzi inakuwa nchi haiwezi kutulia kiuchumi, kazi haifanyiki, kila mtu, na ili ni jambo ambalo linaguza both sides, upande wa serikali na upande wa upinzani, because hata serikali haijatulia, kila saa tuko kwa magari. Mimi sijawahi kaunga mkono hiyo siasa ya kufanywa miaka 5, sababu ukifanya siasa miaka 5 hakuna jambo litaweza kufanyika katika hii nchi. Itakuwa tu kila saa ni kutupiana maneno, na unajua sisi wanasiasa ukishapata kile kipaza sauti tunakuwa na excitement, tunasahau kwamba midomo yetu inaweza jenga ama iweze kubomoa. Nikiangalia mahali tumefika sahi Rashid, lile jambo ambalo linatia moyo wangu wasiwasi, na nililiguzia sana jana hata kwa bunge, sababu niliongea jana wakati tulikuwa tunafanya vetting ya yule kiongozi ataongoza IPOA ama lile jopo ambalo linachunguza askari ambao wamepatikana na makosa. Na nikasema hatuwezi kuwa tuko kwa kipindi cha siasa tunapiganisha watu wanauliwa. Lile jambo lilitokea Homa Bay halikuwa litokee. Askari amekufa kwa nini? Yeye labda hata hakuwa anapiga kura kule. Yeye si mpiga kura kule, ni mfanyikazi wa serikali. Ol Kalou, wakati kumekuwa na uchaguzi mdogo, na nilisema hivyo jana kwa bunge, kuna watu hata kwangu pale Pembroke, kunakumbuka kulikuwa na kisanga. Watu wangu wa Shokereria walipigwa na hawakuwa wanapiga kura sababu hakukuwa na uchaguzi eneo la Gilgil. Kwa hivyo masuala ambayo yanaendelea saa hii, jambo ambalo linanitia hofu mimi kama kiongozi na kiongozi mama, ni mambo ya violence ama machafuko ya kisiasa sababu ya sisi wanasiasa. Sababu wale watu walikufa wawili kule Ol Kalou hawakuwa wakufe. Kwa nini wanakufa? Alafu hakuna uchunguzi ambao umeletwa kwa umma tujue nani aliua hao wale watu. Sababu kama si askari, hawa raia wametoa wapi bunduki? Wametoa wapi kanista ya tear gas? Haya ni maswali mazito ambayo lazima tuangazie.
Lazima tupate majibu, na nafurahi sana unavyozungumzia, na ndio maana nimewaleta kwa sababu nimesema kabla tuzungumzie mchango wenu lazima tuzungumzie hali ilivyo, kwa sababu tunaanzia na hapo. Jane Kihara, kwa sasa hivi ni kwamba kila anayeangaziwa anasema si mimi, upinzani unasema sio sisi, serikali inasema si sisi, lakini uhalisia majeruhi yapo na mauti yamepatikana. Hii ndio hali ambayo nyinyi mngependa tuendelee nayo mpaka kipindi cha uchaguzi mkuu, ama hali hii inaweza kubadilishwa vipi kwa pande zote mbili?
Hashala, lakini vile mwenzangu amesema, unajua hii nchi mwenye kuleta siasa ni rais mwenyewe, na vile Mheshimiwa Martha amesema, tulienda huko mwanzo mwanzo mwanzo, tukamwambia sasa vile umerudi juu ya gari, najua sasa ni siasa umeanza, na tukajaribu kumsihi sana, lakini alisema sasa anatangaza serikali yake vile imefanya kazi. Na mimi nikamwambia sasa, unajua vile unafanya ni makosa, kwa sababu ni sisi tumezunguka tukiahidi vitu mingi vitu mingi, tukaahidi tukaahidi, kitambo kutimiza, uketi utimize, sasa umerudi juu ya gari. Saa hiyo watu wanakuita muongo, na ndio sababu sisi tukuchagua na tunakupenda, tunaona hiyo jambo sio mzuri. Na nikamwambia mfano, nafikiri nilikwambia, nikamwambia unajua Rais Kibaki hakuna siku moja alikosa kwenda kanisa, na alikuwa anaenda na gari mbili. Hata pale kanisani alikuwa amejaribu kumpatia kiti specially, lakini akasema atakaa mahali alikuwa anakaa hata kama hajachaguliwa. Na alikuwa anatoka pale anarudi hapa State House kufanya kazi. Sasa wewe umezunguka, umeshukuru kila mtu. You know, we went round Thanksgiving. Na kwa vile umemaliza hiyo, si urudi hapa ofisi sasa ufanye kazi, angalau watu waone wanafanyia kazi. Alinijibu aje? Lakini mimi sio Kibaki. Kibaki alikuwa mzee. Mimi sio.
Hivyo ndio alikutamkia.
Mimi sio mzee kama Kibaki. Nikamwambia lakini tunarudia ile ile. Akasema unajua, je, unakumbuka Omo with Powerful? Unarudia, unarudia, unarudia. Si bado Omo iko. Sasa tulianza siasa. Sasa tumebakisha mwaka moja tuseme. Si ndio? So Siasa tumefanya the longest kwa sababu ni yeye alirudi. Na kama ni yeye amerudi, ni nani mwingine asifanye siasa kama yeye anafanya siasa?
Na ni swala ambalo tunaweza kulizungumzia kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi kama mnavyozungumza, mnasema mlienda mkakutana na rais na mkazungumza naye. Kuna hali ambayo inajitokeza hapa nchini Kenya kwa sasa. Lakini imefika mahali Donya, walio katika uongozini wanashutumu pia katika walio katika upinzani kwa matamshi yao. Na walio katika upinzani nao wanashutumu pia matamshi na mienendo ya walio katika serikalini. Hakuna mtu mmoja ambaye anakubali kusema kwamba labda kweli kuna kosa, basi tufanye vitu gani. Na siamini kwamba anayeshabikia serikali atasema kwamba serikali ina makosa, na siamini kwamba anayeshabikia upinzani atasema upinzani una makosa kwa matamshi yake. Lakini liali ni kwamba kila joto linapanda la kisiasa.
Hapo umesema ukweli. Unajua ni kama umetoka kwa nyumba umevaa nguo, huwezi sema hii nguo ni mbaya, na ni wewe umechagua kutoka kwa wardrobe hiyo nguo yako umevaa. Kwa sababu siasa za Kenya tunafaa tuzifanye kidemokrasia.
Naam.
Na wakati niliingia bunge mimi nakumbuka na sitasahau Rashid. Kuna mjumbe mmoja aliniambia hivi, alikuwa ameserve term yake ya kwanza, sasa alikuwa term ya pili. Akaniambia, Donya, kama unataka urudi kama mwanasiasa, wewe fanya siasa ya opposition. Nikamuuliza, Wakenya pia wanashabikia siasa ya kukataa kila kitu. Siwezi kukudanganya Rashid. Saa hii mimi uniulize Donya, utakuwa na manifesto? Tuseme tu kweli, watu wanashabikia party. Unakuja na party gani? Sasa hata nikuja na manifesto ninasema nitawazalishia hata watoto, na kwa wale hawapati watoto hakuna kitu nitapatiwa, bado nitaambiwa kwenda nyumbani. Lakini nikuje nianze kupinga, saa hii nianze kupinga niseme one time niko juu, watu hawatasema Donya amefanya, amepea Wakisii visima, Donya amesaidia people living with disability. Rashid hawaangalii hiyo, wanakuambia kuja na ile party, tunakuambia uingie. Donya wewe ni mzuri, party ndio mbaya. Hao ni kina nani wanakuambia hivyo? Wapiga kura. Another example, Ndindi Nyoro alikuwa anaenda kufanya, kila mtu anaenda kwake kufanya launch. Sorry, hiyo kitu inaitwaje? Benchmarking. Wanasema Ndindi, mpaka tukienda nyumbani wanatuliza, kwa nini Ndindi Nyoro anapea watoto chapati na nyinyi kwetu hapa hamtupati chapati? Sasa alitangaza, anauliza president, wamemwambia wewe uliza Peter Kenneth, chama hapa ni DCP, alafu niambie niandike manifesto. Na hiyo sio kitu watu wa Kenya tunaangalia. Tuko na wakati mrefu sana kujadili ni nini haswa wa Kenya tunahitaji. Ni maendeleo, ni party ama ni kukataa kila kitu? Wengi wanashabikia kupinga. Sasa niseme mimi si Donya.
Donya, kwa ufupi ni kama unasema wanachokifanya Martha na Jane Kihara ndio kile ambacho ulishauriwa bungeni.
Kwa opposition, alafu utarudi kiti hata usipofanya maendeleo. Lakini mimi nimesema hivi kwanza, before hata nitoke hapa Citizen niende siasa, nilikuwa mwanabiashara. I've just chosen wacha mimi nifanye kazi kama mpaka tena wanakuambia, unakumbuka Raphael Tuju alifanya maendeleo lakini akapinga baba, alienda nyumbani. Wewe kuwa opposition, pinga kila kitu, hata jinako sema, hata unaitwa Rashid, usiseme unaitwa Donya na utashabikiwa. So hiyo ndio siasa imefikia hapo.
Sema kitu mtazamaji, tarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Ndio hali halisi, na nitawapa nafasi pia kina Jane Kihara tukirudi wajibu na Martha Wangari. Je, hata wao wanafanya hivyo, wapinge tu kwamba amesema waliambiwa pinga tu serikali tutachaguliwa tena, bora tu katika upinzani, hakuna cha sera wala nini. Tarudi, lakini mimi naitwa Rashid Sitwi Donya. Baada
hata mimi naitwa Donya Sitwi Rashid.
Tunaanza.
Every single Friday Kigonga 10 p.m.
10 over 10 every Friday, 10 p.m.
10 over 10, refreshed by Fanta.
Twende bounce uki bounce uki bounce ukining'inia ukining'inia.
Bounce ukining'inia, ukining'inia, bounce ukining'inia, ukining'inia, bounce it, bounce it, bounce it, bounce it. Skiz your tongue, your lips smacking delicious. Skiz your tongue.
Ebola virus disease is a severe and often deadly illness caused by the Ebola virus. With outbreaks reported in neighboring countries, staying informed is essential. Ebola spreads through direct contact with the body fluids of an infected person, such as blood, saliva, vomitus, urine, feces, breast milk, semen, vaginal and even sweat. Direct contact with soiled clothing of an infected person. It can also spread through direct contact with the body of someone who has died from Ebola. Signs and symptoms can start from 2 to 21 days of contact with an infected person and includes fever, severe headache, extreme fatigue, muscle pain, diarrhea, vomiting, and unexplained bleeding. If you or someone you know develops these symptoms, call 719 or seek medical care immediately from your nearest facility. You can protect yourself from Ebola. Avoid direct contact with body fluids from a person suspected or infected with Ebola. Avoid sharing or touching contaminated materials. Avoid handling wild animals whether alive or dead. Always wash your hands regularly with soap and running water or using an alcohol-based hand sanitizer. Avoid traveling to or from affected areas. If you may have come into contact with an infected person, call 719 immediately and self-isolate for 21 days. Avoid spreading rumors, support those affected, and rely on trusted updates from the Ministry of Health. Together, we can prevent Ebola. This message is brought to you by the Ministry of Health, KNPHI, and partners.
Ee Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina.
Dial *811*404# to get E Mungu as your skiza tune.
Mimi ni mwanabiashara na nafanya kazi na bodaboda. Kwa kweli najihisi nikiwa na furaha zaidi, maana ni wakati wangu wa kwanza kupata pesa kama hiyo. Nimepanga kununua bodaboda yangu, maana yenye nilikuwa natumia ni ya yenye nilikuwa nimeajiriwa. Wale wenye hamuamini, sijui ni nini nawafanya msiamini. Nyinyi shinda hapo kutoamini, sisi wacha tuendelee kuwa mamilionea.
Shabiki ina give.
Katika siasa na pia vile vile hali ya siasa nchini Kenya. Lakini mapema tu kukwambia kabla uje studioni, tumesalimia, lakini Donya akatupa theory, falsafa ya kwamba sasa hivi viongozi wengi wanapinga ndio wachaguliwe tena. Yaani kwa sema Wakenya wanapenda tu upinge serikali, ugonge serikali, utaweza kuchaguliwa bila shida yoyote, na amesema hilo amelishuhudia kwa wengi. Martha Wangari.
Unajua kuna rafiki yangu anaitwa Mama Ng'ang'a wa kule Gitare, ameniambia nisalimie Donya, ameongea ukweli na mimi nimeleta salamu zake, lakini ninakubaliana kwa kiasi na ile amesema, na nilikuwa nawaambia wakati tulikuwa kwenye likizo fupi hapa, nikawaambia juzi nimekuwa kwa studio za Inooro hapa, unaongea dakika 40, nikaongea mambo ya maendeleo katika Gilgil, ni barabara gani tunaweka lami, nikasema kwa muda wangu nimechimba maji boreholes 20, nikaongea mambo mazuri mazuri, mashule vile tumebadilisha, lakini swali la kuulizwa, uko one term ama uko two term? Hilo ndo watu walikuwa wanangoja. Hata nilipotoka kwa studio watu bado wanauliza, wale walikuwa tulikuwa tunangoja. Na nilijibu Kamau tu nikamwambia, first of all mimi naomba term ya tatu.
Kwa hivyo mambo ya one term ama ya two term wachana nayo. Lakini kama mtu ambaye ashaifika na amefanyiwa uchaguzi mara ya pili, mimi ninajua ina count for something ile kazi unafanyia watu. Sababu I'm very convinced wakati umechaguliwa sio tu wimbo, unaweza imba hiyo wimbo na uanguke. Hata kuna watu utapata wale wanapea watu vitisho kwa nilipata ikirana hapa kwamba sisi ndo wenye hii chama, ndo wenye hii chama. Next mwaka ujao wakati kama huu watakuwa akilia wao wenyewe na kilio kitakuwa kingi, sababu kuna wale watachezwa kwa vyama na ile ndo uliita karata ya siasa. Lakini mimi nikiangalia katika life yangu ya siasa, tuliingia kupitia chama cha UDF. Mimi niliingia through UDF. Nikawa nominated, ikafika mahali sasa ikawa Jubilee ndo chama ambayo iko na inasikizwa sana kule kwa mlima na kwa bonde la Ufa. Nikachaguliwa katika chama cha Jubilee na nikarudi nikachaguliwa katika chama cha UDA. Na watu wangu wanajua hata kama ni chama na uta make decision ya chama, kwangu it is the last thing ya kufanya. Niko na kazi ya kufanya kama mbunge na siwezi kakua kama aspirant. Mimi si aspirant. Mimi ni mbunge ambaye amechaguliwa. Kuna kazi nitaulizwa na watu wangu, niulizwe kule Malewa umefanya kazi gani, kule Elementaita umefanya kazi gani. Siwezi kakua kwa kikao kimoja na wale ambao wanawania viti. And I still hold that position.
Kwa hiyo unapomaanisha, kama nimekuelewa kiongozi, ni kwamba umejitenga kabisa na hii mirengo.
Watu wanapenda mirengo na ni sawa, na tutaingia kwa mirengo, lakini kwa sasa kuna ile kazi ambayo tumepewa tufanyie watu. Mimi jambo ambalo watu wangu wanafaa waniulize ni kama watoto wanaenda shule, kama kuna barabara inajengwa, ile ya Gitare tunaweka lami, ile ya Elementaita tunaweka lami, kama tunaenda kufanya mabwawa ya maji, sababu wakati walinichagua mara ya kwanza niliwaambia tutamaliza mashida za maji katika Gilgil. Nimefanya hiyo kazi ama sijafanya? Kule mwisho, na tunaelekea huko ni kipindi hiki, watu watatangaza, na sisi tunasikiza watu wetu sana, na watu wasikudanganye ati viongozi ndo wanaonyesha njia, wananchi ndo wanaonyesha watu njia.
Na
hata saa hii ukiwasikiza already wanaonyesha njia. Hata nikikuonyesha Wengi wanasema vile wanasema, na kwetu wengi hawaungi serikali.
wanasemaje?
You know, ni vizuri niseme kwangu wengi hawasupport serikali kwa mambo mawili matatu. Lakini katika maono yangu, hata kwa bunge ambayo tuko, kuna mambo ambayo sisi tunaunga mkono na kuna yale tunapinga. Hata ukiwa mheshimiwa, hata vile niko mimi kama sasa tuseme wakati wa kutimuliwa tuseme kwa aliyekuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa mmoja wa kupinga. Nilipinga kwa nini? Sababu niliona threshold ambayo ililetwa kwenye bunge haikufikia kiwango cha kutoa mtu kwa kukuwa naibu wa rais. Na hilo ni jukumu, na si kusema ati nimetoka serikali saa hiyo. Nilipinga, lakini niko bado katika bunge sababu nimechaguliwa. Na hiyo ndo nataka tutofautishe kidogo, sababu kuna mambo yataletwa kama policy ambayo mimi sikubaliani nayo. Kama juzi tuseme Gilgil, kuna watu walikuwa wanataka kujenga nyumba affordable housing kwenye hospitali. Mimi ni mmoja wa kupinga na nikasema hauwezi chukua shamba ya hospitali ujenge nyumba za affordable na hospitali yenyewe iko hali mahututi. Kwa hivyo kuna policies ambazo utaunga mkono na zingine utapinga, sababu hiyo ndio bunge inafaa kukua. Kuna mambo unafaa kupinga na yale ambayo unafaa.
Kuna kitu umezungumza kwa sekunde moja tu ndio niweze nimlete Jane Kihara aweze kuzungumzia. Umetoa historia yako ya siasa ya safari yako ya siasa UDF, kaja ukaingia katika Jubilee,
UDA.
UDA, na ukasema kwamba wakati huo ni chama ambacho kinaungwa mkono sio tu mlima na bonde la Ufa, na pia ukasema kwamba unawapa heshima sana watu wako waamue safari yako ya kisiasa.
Hata saa hii Ninawasikiza na wanaweza kuambia, sababu nikienda ninakaa na watu wangu kama 40 kama 50 na wanaongea. Unajua,
So kwa ufupi ni kwamba haujatamka lakini ushajua
wananiambia. Kuna wale wanaunga mkono ambao ni wachache na kuna wale hawaungi, na ni haki yao. Na sisi kama viongozi hauwezi ongoza watu na hakuna mtu anakufuata. In fact, kiongozi anaitwa Maxwell anasema kama ni hivyo, you're just taking a walk. Wewe si kiongozi.
Jane Kihara, mbona mfuati mtindo wa Martha Wangari? Anasema hii mambo ya one time,
Kila mtu ako na style yake.
Kila mtu
Anasema manake
unajua Mheshimiwa Wangari sijui ni kadi gani anacheza. Hiyo kutimuliwa kwa former deputy president, sisi ambaye tulipinga, wengi wetu tulitolewa kwa makamati ya bunge. Wangari hakutolewa. Kwa hivyo lazima ashikilie hapo.
Kwa sababu sisi ndio nasema sijui ni nini, sijui alibahatika aje, sijui alibahatika aje ama ni karata gani alicheza.
Nyinyi ambao mlimtoa Hamjui ana karata gani?
Sisi tulitimuliwa. Alafu hii mambo ya rais mwenyewe, mimi nataka kurudi hapo. You know the buck stops with. Sa rais kama ako juu ya gari anaudhi watu kwa sababu umetoka tu kwa gari, umetuahidi mambo mengi hujafanya, watu wamekasirika. Na hata hiyo matusi. Unajua saa ile kiongozi wa nchi anasimama anasema nyinyi hamna akili. Unajua ni sisi ambaye tulimchagua ndio hatuna akili. Ati kwa sababu tumemwondokea. Tumemwondokea kwa sababu gani? Na hata sio kumwondokea, hata mimi sisemi natoka kwa serikali, lakini lazima nikosoe ile kitu haijafanyika, lazima, sio lazima niseme hii na hii na hii. Yes, kazi nimefanya. Mimi sisemi ati nasema one term ndio nichaguliwe. Mimi kazi bado ninafanya na ninafanya na watu wa Naivasha wanajua nawafanyia kazi. Lakini pia naona tukienda hivi vile tunaenda, hii rais kumpatia term nyingine kama itawezekana ni mambo mengi sana. Hata kwako unalipia kodi ya nyumba, unasikia Martha hataki hiyo affordable housing. Kwetu ililetwa kwa stadium, stadium that was donated by Delamere mwenyewe, stadium ya wamekuja wameweka nyumba, tumeenda kotini, kuna court order hiyo, hata hakuna mtu anafuatilia, bado wanaendelea. Hii serikali ambayo haitii sheria tutaiunga mkono kivipi? How do we do it? Sababu unajaribu kusema hivi hivi, alafu unaambiwa usipofanya hii hautapata hii, hautapata hii. Can there have a policy? Ile policy iko, unajua masheria iko, sheria ziko, lakini hakuna mtu anataka kufuata.
Kule swali Jane Kihara aweza kunisaidia, maanake nakumbuka wakati nyuma tulikuwa hapa ulisema ni mtu ambaye ukiona shida unamtafuta rais, wakati pia ulikuwa bado uko kindakindaki UDA ulimuita na ukamwambia hapa tuko sawa. Martha Wangari pia amesema kwamba mlikuwa na kikao mkamwambia na hivi. Je, kwa yale matamshi ambayo yamekuwa yanatoka kwa viongozi wa DCP, kuna baadhi ambao yalikuwa si mazuri, kuna baadhi yalikuwa mazuri. Je, kwa nafasi yako kama Jane Kihara, je, ushawahi kumfuata kiongozi ukamwambia sawa, umezungumza mengi, lakini hapa naona umeteleza ulimi na kwamba kauli hizi tukiendelea nazo ama huku haujamtafuta ukaweza kumregesha katika njia sawa, kama tabia yako ya kwamba umekuwa si mara moja si mara mbili wakati wa nyuma ukimtafuta ambaye ni rais kujaribu kumwambia hapa ni sawa basi.
Sasa kwanza sasa siwezi kumtafuta na sina yeye, kwa hivyo hakuna haja.
Anazungumzia kwa chama cha DCP katika hizi vikao ambao tumeweza kuona
Na hata mahali sasa niko mimi nikiona kitu ni mbaya, nikwambia mimi sio mtu wa kujidanganya. Hata yule tuko na yeye namwambia hapo naona haungeenda hivyo, lakini mtu ni mzima, ukimwambia hivyo anakwambia I did this kwa sababu ya hii na hii na hii, unaenda. Wewe bora tu usiudhi mtu, we jaribu do good, we jifanyie mzuri, fanyia watu wako mzuri.
Kwa pia wewe ushajaribu kurekebisha pia upande wa pili.
Kwa hivyo mimi nakwambia hakuna kitu baya kama kujidanganya. Unasikia vile Wangari anasema watu wake anajua mahali wako kwa sababu amemwambia. Mimi najua mahali wako, lakini mimi nimetangulia. Kwanza tulikuwa na hii mambo ya demonstrations hii ya majenzi. Unajua hiyo ilichochewa na serikali kusema kweli. Kama kwetu ni watu wale walitupiga, kuletwa waliletwa. Mimi kusema hivyo ati najua, unajua mimi ni usiku napigiwa simu, kuna watu wameletwa wako hapa, wameingia hivi wanafanya hivi. Kusema hivyo ilisemekana nimechochea, mimi ndio mimi nimeshikwa, ni huyo ni DCI, hivyo niko na kesi kotini. Sasa hiyo serikali nitaitetea vipi? Nitaongea na nani? Si tugoje sheria basi ichukue mkondo yake, iniwachilie ama inifunge. Tufanye aje?
Fatuma Masito namsikia anazungumza kwa hisia Jane Kihara, naona kwamba aliko, lakini hali si shwari. Anasema pale ambapo mahali hapataki nyinyi ndio mapataka watu wa ODM. Kwa hiyo Jane Kihara anashangaa, mimi naondoka, Fatuma naye yuaja hapo hapo.
ndio anaingia sasa.
Lakini ni demokrasia, mna uhuru wenu. Pengine unaweza kuzungumzaje, kwa sababu tumeona kwamba mlikuwa na retreat mkaenda mkazungumza mustakabali wa broad based government. Nimeona pia katika kaunti ya Kwale mnazungumza mnatembea pamoja kama viongozi wa UDA na ODM kwamba mmedhamiria kwamba mtaikwenda kupigania kuunda serikali inayokuja.
Inakuja.
Kwa haya ambayo yanazungumzwa pengine na Jane Kihara na wengine, kwako nadhani kwamba yanakushawishi uone kwamba amfuati njia iliyo sahihi Ama kwenu mnaona kwamba sisi tuko sawa?
Kwanza nishukuru Rashid Abdalla mimi kwa kuweza kuungana na wabunge wenzangu leo na pamoja na wewe katika mjadala huu. Mi nataka niuzungumze ukweli ambao uko katika nafsi yangu. Mimi kama Fatuma Masito nimekuwa kwa serikali za upinzani miaka mingi. In fact sijawahi kuwa katika serikali hata siku moja tangu niingie siasa, na nimeona hasara pia ya kuwa katika upinzani, sio kwangu mimi mwenyewe binafsi, lakini kwa wananchi wa Kwale na Kwale at large. Unaona, tumeona kule kwetu tulikuwa tu zero katika maendeleo. Kuna yale maendeleo yatakuja na serikali, lakini kuna yale mengi ambayo sisi tumewachwa nyuma na wao. Kwa hivyo nina hamu, nina kiu ya kuingia kwenye serikali na mimi nione watu wangu waweze kufanyiwa, ama Kwale iweze kubadilika, isiwe ile Kwale ya zamani. Mimi nikikwambia Kwale niko na barabara tu moja ya maana kubwa ambayo ilikuwa ya lami tangu independence. Hizo serikali zote zimekuja, hakuna Kwale imekumbukwa. But right now tunaona kuna major roads ambazo zimekuwa earmarked na nyingine zimeshaanza, tunaambiwa tunawekewa lami. Kwetu ni maajabu ya Mwenyezi Mungu hayo. Na maendeleo mengine yale madogo madogo ambayo yameanza pia kufanyika, upanuzi wa uwanja wa ndege wa pale Ukunda ambao ilikuwa kama kijiji, unaona. Masoko makubwa tulikuwa hatuna hata soko moja kubwa, right now yanaendelea. Umeme unaendelea, japokuwa tunapata sabotage sana pia kwa watu wa Kenya Power, lakini at least kuna kitu ambacho tunaweza kujivunia. Ndio maana nina hamu yangu mimi kubwa ni ile hamu ya kuingia kwenye serikali.
Kwa hiyo kama nimekuelewa Masito, nasema kwamba katika serikali zilizopita kimtazamo na kwamba hii imeweza kukidhi mahitaji ya wakazi wa Kwale
Kabisa. Kuna tofauti. Kuna tofauti.
Kuna tofauti kubwa.
Yes.
Tofauti kubwa.
Yeah.
Doris, unakubaliana na maneno kwamba anasema kwamba yeye anazungumza yeye kwa niaba ya watu ambao wamemchagua, amezungumza yeye kwa niaba ya jamii kwamba sisi kati ya marais waliokuwepo, lakini huyu ameweza kusikia kilio cha Mkwale, kilio cha Mpwani.
Kwa nini nitakubali? Kuna siku mtu aliuliza President Ruto atuambie alifanya nini, kwa sababu Kibaki aliweka Thika Road, Uhuru akakuja akaweka Expressway, Ruto amefanya nini? Na hapo barabara ya Rironi several kilometers inaendelea kufanyika. Nikaona kweli mtu atapinga kitu chochote. Kama mimi natoka Bonchari mali nimeolewa, hatukuwa na kazi ya barabara inaendelea. Wakati tulienda State House nikaambia rais nisaidie hii barabara. Mi ni woman rep. In most cases wale watu wanafanya mambo na barabara ni wajumbe. Hiyo barabara imekuwa advertised, contractor amepatiwa barua ya Riana Road inaanza kazi. So Rashid, nitaamka asubuhi niseme serikali haijafanya kazi, kusema kweli. So kwangu mimi namsupport Masito, na mimi niko kwa serikali kwa sababu watu wengine, kila mtu anasema wanatafuta serikali, hata wapinzani wanatafuta serikali. Kwa nini niko kwa serikali nitoke niende kutafuta serikali? Mimi niko kwa serikali. Juu kila mtu ukimuuliza opposition wanatafuta nini?
Serikali.
Wanatafuta serikali. Sasa Rashid, niko kwa serikali, nitoke kwa serikali niende kutafuta serikali ingine? Sijaijua hiyo methali inamaanisha nini.
Hamjajua kwani kwamba nyinyi mnazungumza pia kwamba mmeona maendeleo, kwa sababu ni mjadala nataka tuzungumze sote.
Hii stadium imefanywa hapa Talanta, hiyo si maendeleo?
Lakini watu wanasema kwamba hata kama imefanyika maendeleo, lakini gharama yake ni zaidi ya kile ambacho kwako kimekadiriwa. Kuna baadhi wanahoji hivyo. Sawa, tuko na stadium, lakini hela iliyokadiriwa kutumika na iliyotumiwa vitu viwili tofauti. Utawajibuje watu kama hao?
Mimi ni Mwafrika, saa zingine kuna ile mtu anasema asante ya punda niteke. Kuna mtu hata kama umefanya kitu atapata sababu ya kupinga. Utachukua bibi salon ashukwe nywele akuje kwa nyumba akwambie nimepata mama mwingine amevaa suti kule, kwa nini hujaninunulia suti? Siasa ya Kenya iko namna hiyo, ile uko nayo bado nataka hii ya mkono mwingine.
Sema kitu mtazamaji, tutakuangalia kwa kirefu hilo na pia vile tuje kuangalia kuhusu miungano, lakini kuna kauli imetolewa na Jane Kihara, nimeona jumbe anasema Rashidi, kumuelewa Martha Wangari ni ngumu, mwacheni huyo, karata zake anazijua na Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu anasema huyo si rahisi.
Unajua Rashid, unajua hata wanahabari, because mimi ninajua wakati mnafunzwa kwenye shule zenu, mnafunzwa kwamba wakati mbwa inauma binadamu hapo hakuna habari, lakini binadamu akauma mbwa hapo ndo kuna habari. Na nafikiri hii Kenya tumezoea wanasiasa ambao ni extremist.
Unajua wale uko upande ule, lazima utupe maneno upande ule. Kwa hivyo ukiwa hawakuelewi wanasema wewe haujachagua ama hauja make your decision.
No. Jane anasema Anasema ambacho hajakijua mpaka leo.
Ninamuelewa. Yeah. Ninamuelewa.
Ni kwamba ulipinga lakini wao wakaadhibiwa na bado haelewi mpaka leo.
Kaponea. Kaponea.
Unajua hata sio mimi, kuna wengine tu walibaki kwenye kamati. Na uzuri wa bunge, kanuni za bunge, unaweza tolewa kamati yenye alikuwa, lakini bado wako na kamati. Ni vile watu wanaangalia kamati hii si mzuri kama ile, lakini kila mtu anapata kamati. Na kwenye bunge
moja, na kuna wengine wako na tatu.
Kuna wengine wana tatu, na hiyo ni jambo ni tetesi. Kuna unapata kwamba ODM unapata wengine wanateta, wanasema mliweka mbili, huyu aliwekwa tatu, na hayo ni mambo ambayo yanafanywa na viraja wa bunge. Lakini mimi wakati niko bunge, sababu nasaidia speaker kwenye speakers panel, hata kuongea kwa ukumbi wa bunge, kila mtu ako na nafasi yake. Na mimi ni mmoja wa wale ambao wanasema kwamba wengi wape, lakini hata wale wachache wasikizwe. Kila mtu apate nafasi, bora haujakiuka sheria na haujakiuka kanuni za bunge. Kila mtu apewe nafasi ya kujieleza, na ndo maana tunasema hata juzi kila mtu ako na haki ya kuunda hata chama. Ndio maana unaona hata wengine wanaamka wabunge, kila mtu anasema ako na chama chake. Nafikiri sasa after Ndindi Nyoro sasa atakuwa wa pili kwenye bunge after Fabian. Fabian ni mbunge I think ni Kangundo ambaye anaitwa, kuna mbunge mmoja amechaguliwa na chama chake peke yake. Na vile vile Ochieng mbunge wa Ugenya ako na chama chake. Kwa hivyo wanaenda kuongezeka na kila mtu ako na haki ya kusimama na kuomba kura mahali popote. Jambo ambalo mimi linanikera ni kwamba tunaambia watu usikuje Kisii ama usikuje Gilgil, ukija unalimwa mawe. Hiyo si siasa.
Yes.
Tunaongoza watu wa gani? Mbona tunaua watu wetu sababu ya siasa? Na by the way, hawa wabunge hata wakitupiana maneno kwenye bunge, Rashid, na watu wangu ninawaambia kila saa, wakitoka hapo nje wanakunywa chai pamoja na wanacheka, wanaambiana unaona vile nimekufanyia huko ndani. Lakini wananchi hawaelewi hiyo, wanapigana na yule mtu ukipiga nduru atakuokoa ni jirani yako. Na hiyo ndo siasa ambayo mimi siungi mkono kabisa. Na vile vile yule ambaye ataomba kuchaguliwa, tuseme rais kuchaguliwa tena akiomba tamu ya pili, na wale wanaomba tamu ya kwanza kukuwa marais wa nchi hii, shida ambayo tuko nayo ni shida ambayo Mheshimiwa Jane ameguzia kidogo, kwamba watu watajenga manyumba, mtajenga mabarabara. Sisi kwenye Rironi tunashukuru hiyo barabara tunataka iishe, sababu sisi hiyo ni matter of life and death. Tunaokota mili kila siku pale Gilgil. Kwa hivyo hiyo barabara ikipanuka hatuwezi sema ni kitu mbaya.
Tunalalanga kwa barabara.
Tunalala kwa barabara, watu wanalala pale kwa weighbridge. Hatuwezi tukasema hiyo barabara ni mbaya na tuseme serikali haijafanya. Imefanya, lakini at the end of it lazima tuangalie software ya nchi hii. Mahali kuna shida ni hiyo software. Wakati unasema mtu anachukua court order na inakuwa inadharauliwa, wakati unapiganisha watu na uchukuliwi hatua, ama ukiitwa na NCIC pia unakataa. Ukiwa uko mrengo wetu tunasema hapana, huyu asiguzwe, lakini hayo maneno yakisemwa na mtu mwingine kesho tunasema ashikwe. Lazima tuangalie institution zetu. NCIC ambayo inaangalia matamshi makali ya kupiganisha watu isishike tu Wanjiku Muhia ambaye ni wa Kipipiri, iache Gikaria na pia amesema mambo hayo. Isishike huyu sababu ako mrengo wa upinzani, iache wa serikali. Lazima wote wachukuliwe hatua ambayo iko kwa sheria. Na shida yetu kama nchi si sheria. Tumetunga sheria kila siku, tunapitisha miswada kwenye bunge kila siku, tunaongeza, inaenda kwa cupboards, inapata dust kwa cupboards. Sheria ziko za kutosha, zikafuatwa. Hata katiba tu peke yake, Rashid, inatosha kuleta order na kufanya reset ya watu kwamba wanaweza sema sheria iheshimiwe. Lakini sisi wote tukivunja sheria, nani atafuata? Kutoka the president mpaka MCA, kila mtu akuwe anawajibika, sababu that is how it should be.
Na sasa ndio nimejua kwa nini haujaondolewa, kwa sababu una busara sana katika maelezo yako. Unajua kule.
Najua haikui popular, watu wanataka watu wapigane, nikuwe mkali, hapana. Lakini kitu kama sikubaliani nayo, hata kama nikiwa kwa hiyo serikali nitakwambia haya mambo ambayo mmeleta hayako sawa, sababu hiyo ni haki yangu na kidemokrasia yangu.
Na mtazamaji, itachukua mapumziko mafupi kama anavyosema, anasema tusiwe tunaegemea upande mmoja. Aliye serikalini akikosa mkono wa sheria umwandame, aliye katika upinzani pia vile vile akikosa mkono wa sheria umwandame. Tusiweke siasa, hiyo itatusaidia sana. Anasema sheria zipo nyingi, lakini wananchi wenyewe wakiongozwa na baadhi ya viongozi ndio ambao hawataki kutii hizi sheria ama kuishi kwa mfano. Nikirudi, kuna swali nitauliza. Mimi najua katika uchaguzi uliopita palikuwa na Makubaliano mengi tu, wagombeaji wa urais wakikaa na makundi ya watu wengi, lakini kama kuna watu waliopewa kipaumbele walikuwa wanawake. Watu walijua wazi kwamba kila mgombea wa urais amehakikisha kwamba atawezesha wanawake na charters katiwa sahihi pande zote mbili. Kufikia sasa, je, wanawake watuambiaje? Charters zilizaa matunda ama women charters hazikuzaa matunda? Baada ya muda usio mrefu, mtazamaji.
When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. With unique Optizorb technology, Panadol Extra provides 3 times more pain-relieving power than standard paracetamol for fast relief from strong pain like headache, toothache, and muscle pain, and can get to work in 10 minutes so that I am ready to be there for those who need me. Stronger pain relief at only 20 shillings per pair.
From the sweat on our farms to the billions feeding Kenya. Every day, Kenya's Gold brings you the real stories, the smart tech, and the solutions shaping modern farming. From the shamba to climate change, markets to modern machinery. Don't miss Kenya's Gold every weekday at 6 p.m. only on Citizen TV. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme, The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kiuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship Ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there.
Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo na nitarudi nyuma nikupe historia tu. Katika kampeni za uchaguzi uliopita, kuna baadhi walizisifu, walikuwa wanasema kwamba ni issue driven campaigns, kwamba walikuwa wanajaribu kuleta hoja, kuleta sera kila upande. Wakati wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiendelea na mikutano, kutana na watu wa makundi tofauti tofauti, ndugu zetu na wa Kenya Kwanza wakati wa kutana na makundi tofauti, lakini mtu aliyeshinda sana katika pande zote za kisiasa alikuwa mwanamke, kwa sababu tuliona viongozi wote walikuwa wanatafuta kiti cha urais wakionyesha jinsi gani wamempa mwanamke kipaumbele na jinsi gani wanakwenda kumwezesha mwanamke. Na mkakaa chini kwenye vikao, mkaandika yale ambayo mnataka yapewe kipaumbele.
Mkatia sahihi. Jane Kihara ulikuwepo kiongoza kina mama, hata kina Fatuma Masito upande wao ule na chama cha ODM pia waliingia katika makubaliano na kutengeza mustakabali wa wanawake. Mnaweza kukaa hapa na mkatuambia matunda yaliyopatikana na makubaliano yale?
Kwanza Rashid, ile mambo tuliandika hata sio hiyo ya kina mama. Ile uongo tulieleza kwa sababu ni uongo. Sasa ndio najua kuna lugha ya siasa ya kutafuta kura, lakini mimi niliamini vile tunasema ndio tutafanya. Kwa mfano Mheshimiwa Donya anasema, anaongea mambo ya Talanta Stadium. Na ni sawa. Lakini kama uliahidi yule mama mboga ya kwamba atatoka kwa hiyo chini akuje juu, ulimwambia mtoto yake atasoma, ulimwambia hatakuwa na njaa, utafanya hivi, utafanya hivi. Huyo mama ambaye ameshindwa kupeleka mtoto shule, ukimwambia unajenga Talanta Stadium, unamwambia nini? What are you telling that person? Hiyo barabara, na tunasema ni mzuri, hiyo barabara kandarasi yake ilikuwa imepeanwa na serikali ile ilipita, lakini ile ilipochukua ikatoa hiyo ndio iweke yake, ndio sasa kitita ile commission. Sasa wale wa mbele walikulia, hiyo barabara ingekuwa imeisha kitambo. Kwa hivyo hii corruption pia imetusumbua. Hii mambo ya mama, yes, tuliandika, watu wa kanisa hata waliandika, waliambiwa tutafanya nomination kwa makasisi, utapewa nomination kwa county assembly, bunge, wapi wapi wapi. Yani unafanya watu waketi wakeshe wakiandika, na unajua ni kupita, wewe unataka kupita hiyo. Tuliongea mambo ya 50% ya wamama kwa cabinet, kwa appointments za serikali. Hiyo yote tuliandika. Who cares? Unajua, na ndio mimi unaona nakasirika sana because I believed in Ruto so much. Sasa ndio nimeona hiyo ni lugha tu ya kuongea.
Lakini wakati ule nadhani kwa kwamba mna wataalamu, mnakutana wanawake, na si maneno hakuwa maneno ya William Samoei Ruto kinywani mwake. Ilikuwa mnakwenda mnakutana mahali, mnatoa maoni, mnafanya nini, maexpo, na mpaka mnakuja
sasa tukiketi Rashid hivi tuandike hivi na yeye ndiye atatimiza, akose kutimiza, tutasema tu kuongea. Tulikuwa watu ni wengi, hata wanatuletea all the technical information that we need. Lakini wapi? Nakwambia ile shida iko na watu saa hii ya chakula. Tukiongea mambo ya 2060, kuna mtu hajui atakula nini jioni. Unamwambia hata kesho usimwambie. Unajua kuna lugha tu ya kuharibu watu vichwa, ndio tuanze kuongea mambo ingine. Lakini ile shida uliambia watu utawasaidia, ndio akupatie hiyo kazi. Hiyo umeipita sasa, you don't care. Sasa unaendelea mbele na mambo mengine.
Wakati rais akitaja, na turudi hapo kwa wakati rais akitaja baraza la mawaziri la kwanza kabisa baada kwamba ameapishwa yeye na naibu wake wa rais wakati huo Riggy G ama Rigathi Gachagua wakitanga, ulikuwa serikalini.
Nilikuwa.
Wakati huo mliona kwamba haijapatikana 50% ya wanawake, ama wakati huo mliona sawa? Kwa sababu atakuuliza kama kweli Jane Kihara unazungumza kwa hisia, mbona kuna wakati ilikuwa kwa sawa, kuna wakati si sawa?
Tuliona si sawa.
Naam.
Tuliona si sawa, lakini utamwambia nani si sawa? Sitabaki tu tukiongea kwa mikutano. Hii town hall meetings tunaenda ya kina mama kina kiwa, tunasema you know tunataka hii, katiba inasema hii, hiyo bunge bado tunaongea, hiyo sheria tumejaribu kuletea 2/3. Sasa kama mtu ameshika pale, sasa ni yeye aendeshe serikali vile anataka. Mkitaka kulia, mkitaka kukufa, shauri yenu.
Rashid, nimetajwa, mtu akitajwa lazima ajitetee.
Alafu nimlete Bi Fatuma Masito jibu, alafu
Mheshimiwa Jane anafanya selective politics. Anasema mimi nimesema talanta italisha watu. Ulikuwa unauliza kama wamefaidika. Hiyo barabara ya Rironi hujasema, na hapo awali ulisema yenyewe watu walikuwa wanakufa hapo na ma accidents zinafanyika na mnakesha. Hiyo ni kazi amefanya. Kwa upande wa chakula, mbolea ilikuwa pesa ngapi? Saa zingine wacha tu tuseme ile ya ukweli na ile ya kupinga tupinge, kama hii ya gunism.
Umenunua mbolea recently?
So
Umenunua bolea recently. Hiyo ilikuwa ya wakati huo.
Mimi nafanya hata ukulima. Kwanza yetu ilifanya vizuri, upande zingine ndijafanya on your way to Narok. Kuna masoko zinajengwa. Mimi sikuwa kwa UDA, nimechaguliwa na Wiper. Nyinyi ndio mlisema muinue mama mboga kutoka chini mpaka juu. Soko zinajengwa. Kwa hivyo Jane, tusikue wale eti tupinge. Nilikwambia Rashid, tukianza mkutano, pinga na utapigiwa makofi. Saa hii ninasema soko zimejengwa tena. Jane ataniuliza soko ndio watu watakula, watauza vitu zao hapo na watapata school fees ya kupeleka.
Sitakuuliza hivyo. Sitakuuliza hivyo.
So tuseme tu ile imefanywa na ile haijafanywa ikasemwa.
Sitakuuliza hivyo. Nitakwambia hiyo ni maendeleo na ni mzuri. Hiyo yote inafanywa ni maendeleo. Lakini ndio priority ya raia. Hiyo ndio ninasema.
Soko ni wanabiashara, chakula kinatoka shambani. Kwa hivyo watu hawahitaji soko. Hiyo barabara ya Rironi Naivasha hamhitaji barabara.
Kila mtu hana chakula.
The most important thing kwa kila mtu ni barabara.
Ni mzuri, si nimesema ni mzuri.
Basi sasa tuseme tupeane kongole.
Si nimesema ni mzuri, barabara.
Unaona shida? Unaona shida mahali inakuja ya extremism.
Umeona, tupeane kongole.
Hii ndio shida.
Peana kongole ile imefanyika. Na kama hii ya vita, mimi kama mama I don't support goonism.
Of course, mbaya.
Hiyo ni mbaya kabisa na tunafaa tupate jibu. Siasa ya mapema, hata some of the TV station wameanza kuweka election breakdown. Please, election breakdown inafaa iwekwe 90 days to the election, sio sahi 355 days.
Semi kitu nasema naweza kuyazungumza, nakuwa najaribu kuweza kufafanua Jane. Nitakuja, najua pia Jane atakujibu, lakini naweza nimlete Bi Fatuma Masito kwanza. Wajua tegemeo la wale wasichana wadogo, vijana, wanaume na nini, ni wakati nyinyi viongozi mnakwenda katika makubaliano ama kutengeza sera, wanaamini kile ambacho mmekubaliana pale kitakuja wasaidia.
Itakuwa
Inafika wakati mwingine wananchi wanakuwa kwa wakati mgumu, wakati mwananchi hapati maendeleo, kiongozi akiuliza naye anasema haelewi nini kinachoendelea, ile hali yule mwananchi alikuwako ndiye alikuwako anawakilishwa na yule kiongozi na wanawake katika haya mazungumzo. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba kama kuna chata ya jua kali bila shaka itafaidi watu wa jua kali, kama ni wanawake na kadhalika. Lakini kama tutaona kwamba waliokaa wanasema pia wao wenyewe waliadaiwa, walidanganywa, hakuna kitu, inaibua maswali mengi sana. Nyinyi kama watu wa ODM ambao hamkuwa wakati huo, je, kimtazamo wako unaona hii serikali imefaidi binti, imefaidi wanawake? Kabla hata kuzungumza chata yenu ambayo haikuwa na nguvu sana kwa sababu hamkutengeza serikali.
Rashid, mimi naweza kusema kuna mafanikio. Haiwezi kuwa asilimia, lakini kuna nina matumaini ile 100 itafikia wakati utakapofika. But right now iko tofauti kwangu mimi nikizungumzia kuhusu kaunti ya Kwale, siwezi kuzungumzia kuhusu kaunti nyingine. Nikiangalia hayo mambo ya masoko yamefanyika. Hayo mimi moja kwa moja najua inamgusa mama pale. Kwetu hakuna ukulima mwingi, lakini vile tunavinunua kutoka kwa kina Jen vikifika pale na vifike kwa bei nzuri viweze kutufaidi sisi kule nyanjani, hiyo ni faida kwetu sisi. Pili, nikiangalia pia kuna wanawake ambao wamepata positions pia kwa serikali. Ushaona? Wako wanawake ambao wamepata positions kwa serikali. Hiyo ni nini? Si ni hiyo implementation inafanyika. Unajua Mkenya anatarajia kuku azaliwe leo, yai lianguliwe leo, na litagwe leo, na jogoo atokezee leo. Hiyo haiwezekani. Lazima kuwe na time frame. Lazima kuwe na time frame jamani. Ukweli usemwe. Rais amekaa tu miaka 4. Uliona wapi rais akafanya kazi miaka 4 na aweze kudeliver 100%? Sikuwa kwa hiyo serikali wakati inaundwa, lakini katika yale machache alizungumza, mimi niko na hope, nina matumaini, najua yatafanyika. Nikiangalia kuna ile sheria ya wakina mama wapewe au wanawake wapewe biashara, hiyo inafanyika. Wanawake wengi sana ni wafanya biashara, na wameweza kupata tenda za kiserikali, wamesaidiwa. Mimi pale kwangu Kwale tuna groups tumetengeneza za wakina mama, just women groups, kutoka kwa scratch kabisa. Tumewasaidia mimi na governor kutengeneza makampuni ya kibiashara. Mimi kwangu ofisini nimetumia mpaka pesa yangu ya ngafu kuwazidi kuwainua waweze kutengeneza certificate na waweze kupata biashara. Na sasa hivi utapata kila baada ya miezi 3 kuna kampuni inapewa ya wakina mama, wanafanya usafi, wanafanya supplies, wamepewa biashara kila mahali. Na huo si ndio mwito wa rais aliyotaka ifanyike hivyo? Inafanyika, isipokuwa nakwambia Rashid, Wakenya wanataka mtoto azaliwe leo na atembee leo. Haiwezekani. Lazima kuwe na hatua baada ya hatua ifanyike.
Unajua kinachotokeza Fatuma ni kwamba jirani Anaona matunda ya mwenye nyumba, Walio ndani ya nyumba
Ya mwenye nyumba. Hawaioni. No, sio kwa ati hawaoni.
Manake Jane anasema yalikuwa mazuri kwa maandishi, lakini utekelezaji wake.
Rashid, sio kwa ati hawaoni. Wanaona.
Sasa huyo binti, Huyo binti unasema
Hata Jane anajua.
Naam.
aliahidiwa sanitary pads. Huyo mdogo huyo. Tulisemekana kutakuwa na sanitary pads, hakuna mtu ananunua. Atanunua. Tutapata hii wifi kila mahali. Hii unaita nini hii ya kupiga bundles.
Mimi kwangu wifi iko.
Hakuna bundles itanunuliwa.
I have wifi everywhere.
Diapers wa mama wachanga.
Anasema ipo.
Kwangu wifi iko.
Kwetu itakuja basi.
Yeah. Kwangu iko, niko na Ukunda town kuna soko iko nayo, Kwale town iko na soko iko nayo, niko na cultural center iko nayo.
Bado tunaingoja sisi. Simu sasa tutakuwa tunapiga bure.
Huko vijijini pia wifi iko almost everywhere.
Nakwambia kuna lugha ya kutafuta kura na kuna lugha ya kazi.
Nikubali niseme kitu. Kwanza nikiangalia siasa zetu, sababu tumekuwa hapa kwa muda, unajua wakati kabla broad based, unaona haya mambo sasa tuseme ODM wanaunga mkono saa hii, kama hakungekuwa na hiyo mchakato wangekuwa wanapinga. Tunafanya mambo kulingana na mahali mtu amesimama. Na hiyo ndo shida yetu kwa siasa, because tunatakiwa tukue extreme, ukue upande ule ama ukue upande ule mwingine. Lakini mi nikiangalia nakubaliana na baadhi yenye Masito amesema, hakuna mtu ataperform 100%. Hata sisi wenyewe kama wabunge hauwezi ukafikisha asilimia kwa mia. Tumechaguana tangu 63, kazi bado inaendelea. Wewe ukipata nafasi umepata, unasongesha na mwingine akija atafanya ile imebaki. Ninakubaliana 100%, lakini vile vile nakubaliana na Donya because tunakaa mahali kuna kazi ambazo hata tuseme hata kwa serikali ambazo zinafanyika na tunajua itatufaidi. Sio kusema iko 100 kwa 100, na ndio maana hata Jane ako na haki ya kusema, na wale ambao wanachanganua mambo ya tuseme ufisadi na nini, kusema hii barabara ni mzuri lakini imepatikana na bei gani? Kama ingepatikana na bei kidogo zaidi, tungetumia hiyo pesa kupeleka mahali pengine. Kuna kazi ambazo tunaweza sema zimeguziwa, lakini swali ambalo umeuliza, michakato ya kisiasa, wakati UDA na Jane alikuwa ndani sana UDA, ndio maana unaona hasira zake ziko juu hata kuliko sisi, because yeye alikuwa mmoja wale waliokuwa waanzilishi wakati kulikuwa kugumu, na ndio maana machungu yake pia inakuwa makali kuliko wengine. Sababu mimi tulipochaguliwa kulikuwa na tuseme uchaguzi hata wa makamati za bunge, na mimi nilikuwa mmoja wa kupiga kelele kwamba akina mama hawajapata kuwa viongozi ama chairpersons. Hata saa hii wamama wangapi wanaongoza departmental committees katika bunge? Unapata kwamba ni Fatuma, ni watatu wanne kati ya kamati 43. Kwa hivyo unapata bado walipata what we call kwa kizungu raw deal, kwamba ndio kuna kidogo kidogo lakini haitoshi. Vile vile hata kwa cabinet kulikuwa kukue asilimia 50 50. Hatujafika hapo. Kwa hivyo bado kuna nafasi ya wanawake ambayo haikutiliwa maana, na sio tu vyeo, Sio tu vyeo, hiyo ilikuwa kwa chata.
Hiyo ndio kwa chata.
Na ndio maana ninaisema mchakato huo, sababu tulikuwa hapo. Lakini kuna mambo ambayo inaguza akina mama tuseme kwa mashinani, na kuna yale ambayo kama mimi ninaunga mkono na kuna yale napinga. Kwanza ninaona kwamba kuna mambo tumefanya, na waziri akija bunge tunauliza hii maswali. Mimi nauliza because hata nikiwa kwa serikali niko na nafasi ya kuuliza haya maswali. Mambo ya elimu, Rashid, kuna jambo tumefanya ambalo itakuwa imefanya watoto wetu wakuwe guinea pigs. CBC wakati tulichaguliwa, mimi nilikuwa mmoja wa wale, na nimesikia rais akisema mara kadhaa kuna watu walimwambia piga about turn. Mimi nilikuwa mmoja wao because nilifeel CBC haikuwa tayari na haikuwa na miundo misingi ya kutosha, na ukikumbuka CBC ilikuwa iende kwa shule ya sekondari. Mimi nilikuwa mmoja wa kusema unapeleka mtoto wa miaka 11 katika shule ya sekondari apatane na vijana wa miaka 17, tunafanya watoto wetu wakuwe kwa hatari. Vile vile tumefanya mabadiliko kwa elimu inawe kwamba tumefanya kazi ya masomo ikuwe na mzigo mzito sana. Kwa nini? Sisi ambao tulitoka jamii ambazo zilikuwa chini, mimi kama si HELB, mimi singesoma university. Mamangu angepata pesa ya kunileta ati nifanye university, lakini through HELB tulikuwa tunabakisha mpaka change. Unapata hiyo 35,000 ama 42,000 wakati huo, na unalipa shule na unalipwa yako ya matumizi. Saa hii wale watoto mimi ninajua wanawacha shule sababu ya huu mfumo ambao uko. Mimi personally ninakwambia ni watoto wengi. Kwa hivyo elimu tumeanguka.
Unajua kuna ile unajimakia, tujue elimu hatujafanya vizuri, lakini kuna mambo yenye Donya anasema kama tuseme masoko kama yanaendelea, lakini kama kwangu kuna soko zilianzishwa miaka 3 iliyopita, soko ya Kiptangwanyi, ya Mzee wa Nyama, zote zimekwama. Juzi tumekuwa na kikao bunge, na ni vizuri tujue kama viongozi pia sisi tuko na nafasi ambayo mwananchi hana.
Lakini
Hawezi piga kelele kwa street na sisi pia tupige kelele.
Kwa street, yes.
Tukikaa bunge tuko na jukumu letu la kufuata hizi soko.
Tunaleta.
Tumeita PS na CS akuje kwenye bunge kujibu haya maswali, mbona soko zimesimama?
Lakini unakumbuka mheshimiwa kwamba katika mfumo wa elimu nimependa kwamba unaweza unafafanua kuhusiana na dosari zake.
Mbona majumba yamesimama?
Wakumbuka kabla tuanze kufanyia kazi kuna jopo liliundwa kutathmini, si ndio?
Kabisa, na ikazunguka nchi. Na mimi nilitoa maoni yangu on record na nikasema, because I've been very consistent, kwamba CBC hatukuwa tayari na watoto ambao kwanza wamekuwa the first team, unapata kwamba wako na shida hata saa hii sababu hawaja settle, tumeandika walimu wengi, serikali imejaribu, walimu 100,000 ni wengi, lakini bado hawatoshi. Tunaelewa? Because hii junior school ni shule mzima.
Ile mkutano tulienda
Nakuru, si nakumbuka tuliongea hiyo maneno.
Tuliongea hiyo maneno. Tukasema hii kitu hatuko tayari kabisa. Wacha hivyo sasa. Even kusawazisha hii mashule. Unajua sasa sisi tuko hapa town. Mambo ya hapa town sio huko rural area na kwingine mbali sana. Unaona hakuna sawa kabisa. Kuna watoto hata wengine hawana madarasa. Kwingi tunaona. Unajua mimi nilizunguka Kenya hii, nilikuwa mtu wa kwanza, kamati ya kwanza ya CDF ya when tuliunda hiyo si. Unakuta watoto wanasoma chini. Until tujue kila mahali mashule iko sawa. So that we bring these things. Unajua kuna wale bado watabaki chini kabisa.
Lakini tumejaribu. Ni vizuri pia tuseme CDF imejaribu sana mambo ya mashule.
Sana, sana.
Sababu kama kwangu nakumbuka nilipochaguliwa mara ya kwanza hata mashule ilikuwa matope kule Shura. Jane anajua hizi vijiji sababu alikuwa mbunge wa Naivasha yote. Kule Kigogo mashule ilikuwa ya matope. Sasa hii utapata matope, utapata tiles, utapata mashule yameendelea, iko na boreholes kule Kigogo, wapi tuendane, kila mahali tumejaribu kuinua through CDF.
Hata Kapkures mimi ndio nilipeleka.
Na ndio maana nasema tunaweza chapa serikali lakini uko bado kwa hiyo, because hata hii CDF ni serikali. Na unajua saa ingine tunasema unapiga serikali, usipige tu, upige kwa sababu. That's why ninasema mimi kuna policy nitaunga mkono na zingine nitapinga, because niko na haki ya kupinga, na hiyo ni moja yao.
Policy
Ile ingine nitaguza ni ya afya. Na ninajua tuko na mambo mengi. Juzi tumekuwa na summit, tumeiona imekuwa kwa televisheni, lakini niseme Rashid, hata kama SHA imejaribu, wale watu ambao imejaribu lakini haijafika 100 kwa 100.
Imefanya ama
Unajua ni vizuri tuseme kama ukiangalia hospitali, nilikuwa naangalia huo mchakato katika runinga, nikasema unajua mambo yakiwa iko sawa usigoje hata kuiweka kwa televisheni, watu wataiongea.
Watu wanajua.
Uzuri ni watu wataiongea, lakini ukiangalia some of the hospitals ambao wanasema tumepata milioni 5, lakini waunguzi sahii wako kwa mgomo. Ukienda pale Gilgil sahii watu wanatibiwa kwa hospitali za kibinafsi ambazo hawawezi kulipa. Kwa hivyo unapata kuna mashida ambazo ziko, na ndio nilisema shida ya systems kufanya kazi, sio tu kusema SHA imelipa pesa na shida ni kuna madaktari kwenye mahospitali, kuna madawa.
Dawa.
Watu wanasema kuna madawa, sio sisi kama viongozi, because ukitembea watu watasema sisi tumepewa milioni 5 na SHA, lakini pia imeingizwa pia ukora. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Watu uliona hata waziri mwenyewe akisema Duale kwamba kuna watu wanaregister hata hospitali wanatumia kuleta hiyo pesa ya SHA ile inakatwa kwa watu kupelekwa kuwa misappropriated. Kwa hivyo kuna challenges na wakati hakuna consequences, ati ukishikwa haupelekwi kotini, ukishikwa uchukuliwi hatua, wataendelea kuiba pesa ya umma.
Kotini.
Naam, shukran sana. Martha Wangari ameanza kujaribu kusema kwamba yeye anajaribu kuona mali gani serikali imefaulu, mali gani imefeli, lakini moja kwa moja anasema mfumo mpya wa elimu, mtaala wa CBC, hapo tumegonga pasipo, na wanasema wao waliyaona mapema wakasema, lakini hawakusikizwa. Na pia vile vile amesema katika uno mfumo mzima wa bima mpya ya malipo ya afya ya SHA, anasema pia vile vile hapo kuna dosari ambazo lazima zifanyiwe kazi. Unasaidia kweli, lakini kuna mengi anataka kufanyiwa kibarua. Nikichukua mapumziko, nikirudi nitakuja kwako Doris Donya, utuambie kwamba wewe unadhani kwamba kweli CBC hapo tuliweka maji kwenye kikapu yamemwagika chini ama tuko sawa? Alafu baadaye pia vile vile nitakuja naye kwa Bi Fatuma Masito azungumze kuhusu masuala hayo hayo ya CBC na elimu, lakini yote ambayo tutakuwa tunayazungumzia hapa, lakini mjue kwamba kila baada ya miaka 5 Wale wanawake ambao watakuwa wamechaguliwa kwenda pale bungeni, matunda yakikosekana, nyinyi mnalaumiwa. Watakujua rais alifanya ama kufanya ama kufanya nini. Kwa hiyo mjue kuanzia sasa na kuendelea.
Na mama anabeba dosari ya jinsia mzima. Kama ni mama mmoja amefanya vibaya makosa, inabebwa na jinsia mzima.
Semi kitu.
Lakini kwa wanaume akikosea inasemekana ni Rashid.
Semi kitu.
Sio jinsia ya kiume.
Sema kitu mtazamaji, kwa kweli kwa asilimia fulani hawa na wengine wanalaumiwa na taifa kwa sababu wanawake hawajaona maendeleo. Wajifunze hilo tunapoendelea mbele, wahakikishe kwamba lawama zitapungua katika serikali itakayoundwa baada ya uchaguzi mkuu unaokuja.